Kuna maeneo matano ambako pesa zinakaa. Kuna watu wengi wanasema pesa ni ngumu sana, sipati pesa. Nataka nikusaidie kwa lugha nyepesi sana maeneo ambayo pesa zinakaa. Kuna watu wengi wanatafuta pesa na hawajui pesa zinapatikana wapi. Mimi leo nataka nikusaidie maeneo matano muhimu ambayo pesa zinapatikana. Sehemu ya kwanza, pesa inapatikana kwa watu. Ukitaka pesa, waone watu. Kuna watu wana pesa ila wewe, na wanajua pesa zinapatikana wapi, ila wewe umejifanya mgumu, umejifanya mjuaji, kwa sababu hiyo umekosa kupata hela. Kuna watu ni wengi na wana hela na maisha yao yanaenda vizuri, na wangetamani hata kukushirikisha wewe kupata hela, lakini ujuaji ni mwingi, hutaki kusema ukweli, hutaki kuwa mkweli kwao, hutaki kuwa mnyenyekevu kwao. So kwa sababu ya kiburi chako wanakufanya wanakuona mtu wa kawaida. Kuna watu wanajua hela ilipo, ila kwa sababu na kiburi hawakuonyeshi hela ilipo. Kuna watu wanajua wakikushirikisha wewe na uwezo wako kwenye biashara fulani, kwenye eneo fulani, utapiga hela, lakini una kiburi, sio msikivu, discipline huna, nidhamu huna, mjuaji. So hiyo inakukosesha hela. Maeneo matano pesa inakopatikana. Eneo la kwanza, narudia na kuambia, pesa iko kwa watu. Usiwadharau watu. Mimi na kanuni moja kwenye maisha, hata mtu ambaye hana mia siwezi kumdharau, kwa sababu anaweza kawa hana mia lakini anamjua mtu ambaye ana mamilioni ya hela. So nikimtreat vizuri huyu mtu anaweza kunitaja sehemu kwa watu wenye hela na nikapata hela. Siku moja nijifunza kitu kwa Yusuf. Yusuf yuko gerezani na wafungwa wenzake. Anawatafsiria ndoto wafungwa wenzake kwa heshima kubwa, afu anamwambia usinisahau. So imagine Yusufu anamtafsiria mtu ndoto ambaye yuko gerezani moja na yeye, alafu anamwambia usinisahau. Siku moja yule mtu ambaye alikuwa na Yusufu akamkumbuka, akamtaja. Yusufu akatoka gerezani kwa sababu ya mtu ambaye alimsaidiaga na hakuwaga na kitu. So wewe unaangalia huyu ana hela anamtreat vizuri, huyu hana anamtreat vibaya. Rafiki yangu, treat watu vizuri. Watu wanajua hela zilipo na watu wana hela, ila hawawezi kukupa hizo hela wala hawawezi kukuonyesha zinapatikana kama hawajaona discipline, nidhamu ndani yako. Mara zote watu watakuheshimu na kukupa michongo ya kifedha, kukupa ideas za kifedha pale wanapoona heshima, pale wanapoona unajitambua, pale wanapoona na wewe una uwezo wa kushare nao idea kwa utulivu. Ukijifanya mjuaji, watu watakutazama na kukupuuza, lakini ukiwa mtu unayejitambua, hii itakusaidia uwe mtu unayeshirikishwa mawazo na kuonyeshwa siri ambazo sio kila mtu anaweza kaonyeshwa. So sehemu ya kwanza pesa inakopatikana ni kwa watu. Sehemu ya pili pesa inakopatikana ni kwenye ujuzi na vipawa. Nini unachokijua? Najua ufundi wa magari, pesa iko hapo. Najua ufundi wa pikipiki, pesa iko hapo. Najua ufundi wa kompyuta, pesa iko hapo. Mimi ni fundi mjenzi mzuri, ni fundi welding, ni fundi wa kuchomelea, pesa iko hapo. Hiyo ni skills. Skills inakutaka uende shule. Mimi ni mhitimu wa kitu fulani, pesa iko hapo. Na tukizungumzia talent ni vipawa. Mungu ametupa vipawa, vipaji, karama mbalimbali. Mungu amekupa hicho kipawa ili pesa yako ipatikane hapo. Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hicho kipawa mtu anafanikiwa. So kwa mfano mimi Dennis nakuhubiria hapa, imagine kiatu nilichokivaa ni kwa sababu ya injili hii. Suruali niliyovaa ni injili hii. Kitambi hiki unakiona ni injili. So injili inanifanya, injili mimi ni kama kipawa, ni mwito, ni kitu Mungu amenipa. Dennis kahubiri injili, nimekuwekea hicho kitu ndani yako. So hata kama nina professional nyingine, kwa mfano mimi nimehitimu computer science, lakini sifanyii kazi, hainipi hela kihivyo. Kwa nini? Ni skills sawa, lakini sijaiwekezea hapo vya kutosha. Ila kwenye kazi ya Mungu nimewekeza muda wangu mwingi na hela yangu iko huko. So eneo lingine ambako Mungu ameweka hela yako ni kwenye kipawa ulichonacho. Na hakuna mtu ambaye ana kipawa, kila mtu Mungu amempa kitu. Unaweza ukawa sio mwimbaji, unaweza ukawa sio mcheza mpira, unaweza ukawa sio mchekeshaji, unaweza ukawa sio mwigizaji, lakini kuna kitu Mungu amekuwekea, hujakigundua tu. Imagine kuna mtu analipwa kwa sababu tu ya kupiga sarakasi. Kuna mtu analipwa kwa sababu tu ya kuimba ya kupiga miluzi. Kuna namna anapiga miluzi na analipwa. Wewe sasa huna kipawa chochote, so hutaki kugundua. Wewe sasa hutaki kugundua Mungu amekupa nini. Jikajiulize hivi, tukiachilia mbali mambo ya professionals, nini najua kufanya? Ni mtaalamu wa kulima, hujui. Ni mtaalamu wa kufanya kitu fulani, lakini hujui. Sasa usijiulize, angalia huko ndani unasukumwa na nini? Hicho kitu kimebeba fedha yako. Lakini eneo lingine muhimu ambalo ni vema ulifahamu na ukilifanyia kazi litakupa hatua fulani ni kwenye eneo liitwalo matatizo. Kuna namna ukiwa mtatuzi wa matatizo ya watu, pesa yako inapatikana hapa. Kuna watu hawawezi kupata hela, sio kwa sababu hela hazipo, ila kwa nini wapate hela wakati hawajatengeneza mfumo? Kuna namna ukitatua tatizo la mtu umepata hela. So pesa zingine ziko kwenye kutatua matatizo ya watu. Tafuta matatizo yatatue. Kuna sehemu upo haina maji, tengeneza ideas, watu wanapataje maji? Unaona watu wanasafiri umbali mrefu kufuata product fulani, bidhaa fulani. Ichukue hiyo bidhaa, peleka pale. Umeona kuna msimu wa baridi sehemu fulani, mkoa fulani, chukua makoti peleka.
Tayari unatatua tatizo la baridi, so unapata hela. Sasa wewe eti huna hela, huna, hujui, huwezi kuheshimu watu, huna ujuzi wowote, hujagundua kipawa chochote, vitu vya kawaida kabisa ambavyo havihitaji akili nyingi, akili kidogo tu, kwamba watu wanahitaji kutatulia changamoto fulani, nawe hutaki kufanya, alafu unalalamika pesa ni ngumu. Pesa sio ngumu. Na ndio maana kwenye eneo hilo unaloishi wewe kuna watu wanajenga majumba, kuna watu wanajenga. Kwa sababu gani? Wanajua namna ya kutembea na hii mifumo ya hela. So namba 4, ambako pesa inakaa ni kwenye bidhaa na huduma. Unaweza ukaamua kuuza bidhaa. Unauza bidhaa gani? Bidhaa zote ambazo ni halali. Unaweza ukaamua tu nachukua mchele Mbeya, nitaenda kuuza Iringa. Nachukua mchele Iringa, nitaenda labda nachukua mchele mbao Iringa, nitaenda kuuza Dar es Salaam. Hiyo nayo pia ni chane. Saa nyingine unaweza ukawa hauna hela, lakini una mawazo. Mawazo nitakuja kuzungumzia. So kwenye issue ya bidhaa na huduma ni kwamba unaweza ukawa unatoa huduma fulani. Kwa mfano mimi natoa huduma za kiroho, mimi natoa huduma za kiroho. Niamini mimi na yangu iko hapa. Mtu akija nimhudumie, automatic hata bila kumwambia, nikishamhudumia nikimaliza, yeye mwenyewe tunajua kabisa natakiwa kutoa sadaka. Na sadaka hii hatutumii mbinguni, ni sisi tunatumia. You see? Kwa nini? Kwa sababu ni mfumo ambao Mungu ameuweka. So huduma yangu inanipa kula. Naitegemea hii huduma kwenye kuvaa na kila kitu. Na sio hata kama nisipomwomba mtu, automatic nikishatoa huduma yangu itamwambia huyu mtu mjali ile kuhudumia pia. Automatic na atafanya atasupport. Wewe unanisikiza sasa hivi hapo nabarikiwa. Ni wewe tu ndo hauta appreciate kwa kutuma chochote. Lakini kuna mtu anajua mtumishi amenipa madini ambayo yatanisaidia sana, anatuma chochote. Tayari hiyo ni huduma. Lakini bidhaa ni kitu ambacho unanunua na unaenda kuuzia mtu mwingine, au ni kitu ambacho unatengeneza unaenda kumuuzia mtu mwingine. Kwa mfano unatengeneza lesi, ni mfano tu, unatengeneza labda chapati, unaenda kuuza sehemu, pesa ipo hapo. Unashona manguo, unaenda kuuza sehemu, pesa iko hapo. Kuna wanafunzi sehemu wanasoma huko, unaweza kutengeneza vitu vizuri ukawapelekea wale watoto wadogo wakanunua kwako, ni hela iko hapo. So mimi nimezungumza kwa level ya kawaida ya chini, lakini unaweza kukuza kwenye idea kubwa. Unaweza ukaona kuna sehemu watu vifaa vya ujenzi wanafuata mbali, wewe unaweza kutengeneza tu mfumo, ukaenda kwenye kile kijiji ukatengeneza, ukaweka duka pale, kila mtu anayetaka kitu, unataka mbao, unataka mabati, unataka nini, njoo andikisha kwangu, sajili ofisi yako iweke. So mtu akitaka simenti anakuja kwako na kuambia nataka simenti, unakuja unakusanya bill, unakusanya order, unakuja mjini unachukua, unawapelekea, unakuwa supplier. Imagine that. Vitu vidogo tu, lakini sasa vinahitaji utumie akili. Lakini eneo la mwisho, sehemu ambapo pesa inakaa ni kwenye eneo la mawazo. Ukiwa na uwezo wa kushauri watu, una uwezo wa kuwapa watu mawazo. Mtu anakuja anakuuliza nawezaje kufanikiwa, unampa idea, unamuuzia wazo. Kuna kitu kinaitwa business plan. Mtu anakuambia nataka kufanya biashara fulani, unamwambia ngoja nikuandikie mpango biashara. Unamwandikia mtu mpango wa kibiashara, mtu anafanikiwa kwa huo. So shida nyingi zinazotokea ni kwamba watu hawataki kugundua nini Mungu amewapa, hawana uwezo wa kushauri watu wengine, hawana uwezo wa kuuza bidhaa, wapo tu, alafu wanalalamika pesa ni ngumu. Pesa sio ngumu, ila wewe hutaki kukua. Kuna mtu ukimshauri tu vizuri, akifanikiwa anaweka hela kwako. Na ndio maana kuna ofisi za ushauri na saha, kuna ofisi za wanasaikolojia. Kwa nini unadhani mwanasaikolojia anakupa nini? Anakupa tu mawazo. Unaenda unamuelezea, mimi ndoa yangu iko hivi na hivi na hivi, anakusikiliza, akikuelewa, anakushauri we, anakueleza we, anakushauri we. Unashangaa ule mzigo uliokuwa nao unautua, maisha yanakuwa mepesi, unasonga mbele. Kwenye eneo hilo pia ni muhimu ufahamu kwamba Mungu ametaka tupate hela kupitia mifumo mbalimbali niliyokutajia. Kama ukikosa hela kwa watu, kwa maana kuna watu ambao wana hela ila lazima ukae nao vizuri, wakushauri, wakupe hekima namna gani unaweza kupata hela. Ukikosa kwa watu, kwa maana hutaki kuwatumikia watu moja kwa moja, hutaki kukaa na watu moja kwa moja, hutaki kuwa chawa kwa watu, basi kuna njia nyingine. Njia gani? Tumia ujuzi ulionao. Ujuzi ulionao haukutoshi, tumia kipaji Mungu alichokupa. Ukitoka hapo nenda kwenye shida gani nyingine, tatua matatizo ya watu. Ukiona watu wana matatizo yatatue, tafuta namna ya kuyatatua. Unaona hii sehemu watu wana shida na maji, tafuta namna, chimba kisima, tafuta eneo, chimba kisima, uzia watu maji. You see? Na inaweza ikawa ni gharama, lakini ndo mtaji, ndo gharama za kufanikiwa. Sasa pambana, tafuta mtaji, weka kisima hapo. Na siku hizi uzuri ni kwamba maisha yamerahisishwa. Unaweza ukapeleka wazo tu, jamani kijiji fulani kina shida na maji, ukaongea na watu wa maji, nichimbieni maji pale kwenye eneo langu, nitakuwa nalipa kwa mwezi. Wanakuchimbia, unalipa, unamaliza, maisha yanaendelea. So tatua shida za watu. Issue nyingine, bidhaa na huduma. Uza bidhaa, toa huduma. Huduma ambazo ni sahihi. Sio dada unanisikiza hapo unasema mimi naenda kutoa huduma ya mwili. Nimezungumzia huduma ambazo ni legal, sahihi, ambazo hazivunji sheria ya nchi. Lakini cha mwisho ni mawazo. Kuwa na akili nyingi afu wape watu mawazo. Watu wakikuelewa wataweka hela kwako. Mungu amekuwa kubariki sana, fanyia kazi haya na utaona mkono wa Mungu. Asante sana. Mungu akubariki. Shalom.